Kule Marekani uko mji unaitwa Salem, mji unaopatikana kule Massachusetts, mji uliobeba historia kubwa ya mambo ya uchawi na ushetani. Katika mji wa Salem ziko nyumba zinatambulika dhahiri ni nyumba za wachawi. Katika mji wa Salem kuna jumuiya ya kishetani inayojiita TST, The Satanic Temple, yaani hekalu la shetani, na wala halifanywi kuwa jambo la siri, liko wazi bayana kabisa. Miaka ya zamani, kipindi Marekani ipo chini ya mkoloni, kulikuwa na kampeni kubwa ya kuangamiza wachawi wote, na mji wa Salem ulikuwa ni mmoja wa mji unaoendesha kampeni hii kwa nguvu zote. Ingawa vita hii kali dhidi ya wachawi wa Salem ilipanda mbegu ya wachawi kuhusudu zaidi mji huo, na hata mpaka leo umekuwa mji upendwao zaidi na wachawi pamoja na mashetani kutokana na mbegu iliyooteshwa vizuri miaka hiyo ya zamani. Miaka ya 1300 mpaka 1330 ndiyo kampeni kubwa ya kwanza ya kutokomeza wachawi ilianzishwa, na ilianzia bara la Ulaya ambako ndio kulikithiri sana uchawi, hasa katika mataifa ya Italia, Ufaransa, Ujerumani, Uingereza na Uswizi. Kipindi hiko Ulaya wachawi walikuwa ni wengi sana na wakifanya fujo nyingi mno kuwadhuru watu, na watu walikuwa wamechoshwa sana na vitimbwi vya wachawi. Kihistoria inasemwa kampeni ya kupambana na wachawi ilianzishwa na makanisa, yale madhehebu makubwa makubwa. Ilianzishwa kampeni ya kupiga vita wachawi ikipita mtaa kwa mtaa na nyumba kwa nyumba, na wale wote waliokuwa wakihisiwa ni wachawi walishughulikiwa vikali mno. Kulianzishwa vikosi maalum ambavyo vilikuwa na kazi ya kukamata wachawi, na taratibu kampeni hii ikaanza kusambaa katika mabara mengine na kufikia bara la Amerika miaka ya 1500 baada ya watu wa huko Amerika nao kuchoshwa na vitimbwi vya wachawi, na kama ilivyotokea kule Ulaya, huko Marekani nako ni makanisa ndiyo yakaanzisha kampeni hizi. Miaka ya 1600 ndiyo kampeni hii ya kutokomeza wachawi ikashika kasi, hasa kule Marekani ambako ndio kulikuwa kumeshamiri uchawi na wasiokuwa wachawi walipigwa sana na matukio. Mara nyingine watu walikasirishwa sana na wachawi na kuamua kujichukulia sheria mkononi kwa kuwaua wachawi. Ila baada ya hapo sheria inawarudia na kuwashtaki kwa kosa la kujichukulia sheria mkononi, angali hawana uhakika au ushahidi kuwa waliyemuua ni mchawi. Sasa kuanzishwa kwa makanisa mengi ambayo mahubiri yake yanapingana na shughuli za kichawi ndiyo yakapigania kuanzishwa kwa mahakama maalum itakayokuwa inasimamia na kusikiliza kesi za watuhumiwa wa uchawi. Mwaka 1647 mahakama ya kwanza ya wachawi ikaanzishwa kule Marekani. Jimbo la kwanza kuanzisha mahakama hiyo lilikuwa ni Connecticut katika mkoa wake wa New England. Na kwa rekodi, mtuhumiwa wa kwanza kabisa kutiwa hatiani kuhusika na shitaka la uchawi alikuwa ni Alice Young, ambaye alikuwa ni mke wa John Young. Ni mmoja wa wachawi nguli wa kipindi hicho ambaye alikuwa akijulikana katika mkoa wa New England. Mwanamke huyu hakuwahi kuwa na mtoto na inaaminika alimuua mumewe ili arithi mali zote, na wakati anatiwa hatiani na mahakama ya kwanza ya uchawi, mumewe alikuwa tayari ameshakufa, na siku ya hukumu yake watu walijaa huku wakipiga kelele wakishinikiza auawe. Mwanamke huyu mchawi Alice Young akahukumiwa kifo kwa kunyongwa tarehe 26 Mei 1647. Alinyongwa mbele ya halaiki na kuweka historia ya kuwa mchawi wa kwanza kunyongwa Marekani, na akawa amefungua dimba kuanzisha msururu wa hukumu za kuuawa kwa wachawi wengine wengi. Sasa mahakama za wachawi zikaanza kusambaa katika miji mbalimbali ya Marekani mpaka kuja kufika katika mji wa Salem miaka ya 1690, ambako ndio ilikuta kipindi hicho mji huo ndio umekumbwa na wimbi kubwa la uwepo wa wachawi. Uongozi wa jimbo la Massachusetts, ambako ndiko mji wa Salem unapatikana, wakaamua rasmi kuanzisha mahakama hiyo ya wachawi katika miji mbalimbali inayopatikana ndani ya jimbo hilo.
Mahakama za wachawi katika miji yote ya Marekani hazikufikia ukatili na wingi wa hukumu za kutesa na kuua wachawi kuuzidi mji wa Salem. Lakini baada ya mahakama dhidi ya wachawi kuanzishwa katika mji wa Salem mwishoni mwa mwaka 1691, kulitokea baridi kali ambalo halijawahi kutokea katika mji huo. Kwa fikra za watu wa mji wa Salem, waliamini wachawi wa mji huo wamechokozwa na sasa ndio wameanza kujibu mashambulizi kwa kuleta baridi hiyo. Kutokana na baridi hiyo kali, mazao mengi yalikufa. Ikalazimu kiongozi wa mji wa Salem kuitisha mkutano mkubwa kujadili juu ya njaa inayokuja kuwakabili kutokana na mazao mengi kufa. Katika mkutano huo, kila mwananchi akasimama na kuongea akilalamika kuwa wachawi ndio wameleta baridi hiyo kwa sababu kumeanzishwa mahakama dhidi yao na kampeni ya kupambana nao, na wengine waoga zaidi wakaanza mpaka kushauri mahakama hiyo ifungwe haraka ili kunusuru mji. Pia kulikuwa kukionekana mbwa wawili wakizurura mashambani kipindi hiko. Mbwa hao nao walijadiliwa kwenye kikao hiki na kikosi maalum kilichoundwa kukamata wachawi wakapewa amri ya kwenda kuwakamata hao mbwa wawili, ikiaminika kuwa ndio wachawi ambao wameileta hiyo baridi. Wachawi wengi walikuwa wakijibadilisha kujiweka katika maumbile ya wanyama pale wanapokuwa wakifanya kazi zao, na hao mbwa wakatiwa hatiani wakidhaniwa ni watu ambao wamejibadilisha kujifanya kuwa mbwa, na kazi wanayoifanya ndio kuleta baridi hiyo katika mji wa Salem. Na kwa jinsi watu walivyokuwa na hasira, hakukuwa na mjadala zaidi ya wale mbwa kukamatwa na kuuawa wakiaminika ni wachawi. Katika mji wa Salem, mauaji ya wanyama mbalimbali wakiaminika ni wachawi ilikuwa sio jambo la ajabu kabisa, hasa mbwa na paka. Miaka hiyo kule Ulaya na Marekani, wakiliona jibwa au paka la kutisha wakalihisi ni mchawi, walikuwa wakiwakamata na kuwafikisha kwenye mahakama ya wachawi na kuhukumiwa kifo. Wanahistoria wanasema hizi mahakama za wachawi zilikuwa zikifanya kazi sana kipindi cha mabadiliko ya hali ya hewa, kutokana na watu wa zamani kuwa na fikra potofu kuwa wachawi ndio wanaobadilisha hali ya hewa. Inakadiriwa bara la Ulaya zaidi ya wachawi 60,000 wameuawa kwa kipindi cha baridi kali. Basi hata hivyo, kuuawa kwa wale mbwa wawili hakukubadilisha hali ya hewa ya mji wa Salem, kwa maana hakukuiondosha ile baridi kali. Ikabidi wanakijiji wote kutangaziwa wafunge na kufanya sana maombi kumwomba Mungu ili aweze kuwanusuru na baridi ile. Ilipofika mwaka 1692 ile baridi kali ikaanza kupungua na wakaamini maombi yao yamefanya kazi. Lakini sasa kipindi hiko hiko wanaanza kuamini Mungu kajibu maombi yao mwezi mmoja tu mbele, yaani Februari mwaka 1692 ndiyo kwanza mambo yakaanza kutibuka. Mwaka 1689 mchungaji mmoja aitwaye Samuel Palisbet alirudi kuishi mji wa Salem akitokea chuoni Harvard ambako alikuwa akichukua masomo ya dini. Mchungaji huyu ni mzaliwa wa mji wa Salem, ila yeye na watoto wake na mkewe kabla ya hapo hawakuwahi kufika huko Salem. Ni muda mrefu alihama katika mji huo na kwenda kutafuta maisha, na sasa mwaka 1689 alipomaliza masomo yake akaamua kurudi kuishi katika mji wa Salem akiwa na watoto wake watatu pamoja na mkewe na watumwa wake wawili, ambao katika hao watumwa wake mmojawapo alikuwa ni Mwafrika. Watumwa wake hao walikuwa ni John Indian mwenye asili ya Barbados na mwingine aliitwa Tituba, mwanamke mwenye asili ya Afrika. Kwa pamoja waliishi vizuri mpaka kufikia mwezi Februari mwaka 1692 ambapo watoto wa mchungaji Parris wakaanza kuumwa. Watoto wenyewe alikuwa ni Betty Parris mwenye umri wa miaka 9 na mwingine alikuwa akiitwa Abigail mwenye umri wa miaka 11. Wakaanza kuumwa kwa ugonjwa wa ajabu. Ikifika usiku wanaanza kupiga makelele, mara wanaparamia ukuta, wanapanda kimaajabu utadhani mjusi, mara walalamike kama wanachomwa na pini. Ikifika usiku nyumba nzima hawalali, maana hao watoto wanakuwa kama vichaa ambao wameingiwa na pepo mwilini mwao ambalo linawaendesha kufanya vitu vya ajabu.
Hata macho yao hubadilika kabisa na kuwa kama jini, na pia huwa wanaunguruma wakitoa milio ya ajabu. Mchungaji Parris mwenyewe akijaribu kuwaombea anashindwa nguvu na mapepo hayo. Ikabidi aitwe mganga mashuhuri wa mji wa Salem aliyekuwa akiitwa William Griggs. Mganga William Griggs alipowaona wale wagonjwa wawili kwa utaalamu wake akasema kuwa hawaumwi ugonjwa wowote wa kawaida, ila ni wachawi wamewachezea. Maneno ya mganga William Griggs yalizidi kuaminika kuwa ni kweli baada ya ugonjwa huu wa ajabu kuanza kusambaa kwa watoto wengine wa mji wa Salem. Basi kesi hii ikafikishwa mahakama ya wachawi ya mji wa Salem, na mganga William Griggs akatoa ushahidi wake kutokana na ramli aliyoipiga na kusema kuwa watoto hao wamelishwa keki ya kichawi. Keki ya kichawi inayoongelewa hapa na mganga William Griggs ilikuwa ikitengenezwa sana na wachawi wa miaka ya zamani na kuwapa watoto, kwa maana inakuwa rahisi wao kudanganyika na kuitamani hiyo keki. Na huwa inatengenezwa kwa kuchanganya madawa ya kichawi na haja ndogo ya muhusika anayelengwa kupewa keki hiyo. Mganga William Griggs akawa anaendelea kutoa ushahidi wake mahakamani, akasema ramli yake imeonyesha kuwa aliyeiandaa keki hiyo ni Tituba. Tituba ni yule mtumwa Mwafrika anayefanya kazi kwa mchungaji Parris. Mchungaji Parris alikuwepo mahakamani na akasikia kwa masikio yake ya kwamba mtumwa wake ndiye anayeaminika kuwa anatengeneza na kuwapa keki hiyo ya uchawi watoto wake. Japo wanahistoria wanaamini kuwa mganga William Griggs alimtaja Tituba kwa sababu kwanza alikuwa ni mtumwa na tena ni mtu mweusi. Kwa hiyo tuhuma zake zilichochewa na ubaguzi wa rangi ambao kwa kipindi hicho ulikuwa umeshamiri sana. Hakimu wa mahakama akataka watoto wote wanaoumwa waje mahakamani na kutaja mchawi wanaoamini kuwa ndiye aliyewaroga, kwa maana iliaminika kuwa usiku hawa watoto huwa wanamuona yule mchawi ambaye anawaroga, na ndio maana huwa wanapiga kelele za kuogopa. Wale watoto Betty Parris na Abigail William wakaja mbele ya mahakama na kutakiwa kutaja wachawi wanaowaonaga usiku wakiwajia. Basi wale watoto wakawataja watu watatu ambao ni Tituba, yule mtumwa mwanamke mweusi, Sarah Good na Sarah Osborne. Sarah Good alikuwa ni mbibi ombaomba toka apoteze familia yake katika vita, akabaki kuishi mwenyewe na ugumu wa maisha ukamfanya kuwa ombaomba ili aweze kujikimu. Na huyu mwingine watatu, Sarah Osborne, naye alikuwa ni mzee sana zaidi ya Sarah Good, na alikuwa ni mzee kiasi hatoki kitandani kwa sababu ya maradhi yanayotokana na uzee wake mbaya zaidi. Hawa watuhumiwa wa uchawi wote walikuwa sio watu wa kupenda kwenda kanisani. Yaani kwa zamani ukiwa sio mpenda kwenda kanisani halafu siku ukashutumiwa kuwa wewe ni mchawi, basi utahitaji nguvu ya ziada kuwashawishi jamii yako iamini kwamba wewe sio mchawi. Hawa wazungu walikuwa wanaamini mchawi lazima aogope kusogelea kanisa, na pia ukishutumiwa uchawi tena anayekushutumu ni mtoto, basi ujue imekula kwako. Waliamini mtoto ni malaika, kwa hiyo hadanganyi. Ukiachilia hawa watu watatu ambao walitajwa na watoto wa mchungaji Parris, wako watoto wengine ambao nao walikuwa wanaugua ugonjwa unaofanana na wao, na wao pia walitaja wachawi wengine ambao waliwatuhumu ya kwamba ndio waliowaroga. Katika utajaji wa wachawi ambao umefanywa na kundi hili la kwanza la watoto, kuna makosa fulani yalifanyika, makosa ambayo yatakuja kugharimu sana mji wa Salem. Masikini yule mtumwa mweusi Tituba alishutumiwa uchawi kwa jambo la hovyo sana. Kisa ni kwamba alileta utamaduni wa Kiafrika wa kuwa anasimulia hadithi watoto wadogo, tena zile hadithi za kutisha ambazo ni za kufikirika. Tena na yeye msimuliaji hadithi anajiingiza kwenye hadithi yenyewe ili mradi kuvutia watoto wazipende hadithi zake. Hadithi hizi Tituba alikuwa akiwahadithia watoto wa mchungaji Parris paka na watoto wengine wa majirani, nao walikuwa wakija ili mradi kusikia hadithi za mtumwa huyo ambazo mara nyingi zilikuwa ni za kutisha. Sasa hadithi ni za kutisha, na mbaya zaidi, huo muda anaohadithia ulikuwa ni nyakati za jioni kuelekea usiku, na ikumbukwe kipindi hicho hakuna umeme. Kwa hiyo baada ya hadithi kwa watoto ilikuwa ni kula na kulala.
Na kwa wale mabibi wengine waliotajwa kuwa wao ni wachawi, ni kwa sababu Tituba alikuwa akipenda kuwaingiza kwenye hadithi zake, kwa sababu walikuwa na sura mbaya na za kutisha, hata watoto wakiwaona muda mwingine wanalia, na hiyo ni kawaida kwa watoto kuwaogopa watu wenye sura mbaya. Kwa hivyo Tituba alikuwa akiwataja hawa mabibi wengine wawili katika namna ya kuzinogesha tu hadithi zake, lakini kumbe alikuwa akiwaweka kwenye mtego mbaya wa kifo. Lakini baada ya kushutumiwa uchawi, walipofikishwa mahakamani kujitetea, Tituba alieleza moja ya hadithi ambayo iliwaingiza wale mabibi kwenye hizo shutuma za uchawi. Tituba aliwahadithia watoto kuwa siku moja kulikuja mtu mrefu sana ambaye ukimwangalia huoni mwisho wake, akiwa na mnyama wa ajabu ameambatana naye pembeni yake. Huyu mtu lilikuwa ni shetani la kutisha na alikuwa na mnyama wake wa kishetani. Sasa mtu huyu mrefu mwanaume alikuja na kitabu cha mashetani na alikuja akamtaka yeye Tituba kujiunga na hao mashetani. Sasa Tituba wakati anasaini kwenye hicho kitabu akayaona majina mengine ya watu waliomtangulia kwenye kusaini, na majina aliyoyaona yalikuwa ni ya wale mabibi wawili ambao ndio hao ameshutumiwa nao uchawi. Hiki alichohadithia kwenye kujitetea mahakamani alikitaja kama hadithi, ila kuna shinikizo lilifanyika kwa nyuma kumlazimisha atakapokwenda kizimbani ni lazima akiri kuwa yeye ni mchawi. Na hiyo hadithi aliyoisimulia ilikuwa ni kisa cha kweli na sio hadithi ya kutunga. Na kwa sababu yeye Tituba alikuwa ni mtumwa, kwa hivyo hakuwa na thamani katika jamii ile. Pamoja na kujazwa hofu kutokana na vitisho vya wazungu wabaguzi, Tituba alijikuta akikubali kuwa yeye ni kweli mchawi, na ile aliyoisimulia si hadithi tu, na hata wale mabibi wengine aliyokuwa akiwataja kwenye hadithi zake akasema ni wachawi wenzake. Kinachothibitisha kuwa Tituba alikuwa akishinikizwa na kusukiwa ushahidi na kusingiziwa ni vipi mtumwa Tituba aliweza kusoma majina ya watu wengine ambao walimtangulia kusaini kitabu kile cha ushetani, wakati siku zote Tituba hajuagi kusoma wala kuandika. Lakini majaji wa mahakama ya wachawi ambao ni John Hatom na Jonathan Cohen walipeleka hayo majina ya hao mabibi wawili pamoja na Tituba mbele ya umma wa Salem, na wanawake hawa watatu wakatakiwa kujitetea kama wao ni wachawi kweli au la. Wakaanza wale mabibi kujitetea, kisha akaja Tituba ambaye ndio aliwamaliza wale mabibi baada ya kueleza ile hadithi ambayo inaaminika kulikuwa na shinikizo nyuma yake kuwa asimulie na kuthibitisha kuwa hadithi ile ni ya kweli, japo ukweli alioujua ilikuwa ni hadithi ya kufikirika, lakini alitishiwa ole wake akanushe kwamba wao sio wachawi. Hapa ilipandwa mbegu ya dhulma ambayo matunda yake machungu yamekuwa makooni mwa Wamarekani wengi wa Salem. Hayamezeki wala hayatemeki mpaka leo. Mahakimu wa mahakama ya kichawi wakarudi kwenye njia za kutambua kama mtu ni mchawi pale inapoonekana kuna mvutano. Njia hizo zilikuwa ni kama 10. Njia ya kwanza ni kutengeneza keki ya kichawi ambayo inawekwa na haja ndogo ya wale walioathirika na uchawi. Hiyo keki inachanganywa ndani ya chakula cha mbwa, halafu anapewa mbwa ale. Sasa mbwa akila ile keki, yule mchawi aliyewaroga lazima aanze kulia sana kama anapata maumivu fulani hivi, kwani wanaamini nguvu za kichawi anazorogwa mtu zingine huwa zinakaa kwenye haja ndogo ya aliyerogwa. Namna hii ilikuwa ni kama kupiga ramli na ilikuwa ni njia ya kwanza ya kuwakamata wachawi. Njia ya pili, lilichukuliwa rundo la Biblia, mfano Biblia labda 20 hivi, linapelekwa kwenye mzani ambao wewe mtuhumiwa unawekwa upande mmoja wa mzani na Biblia zinawekwa upande mwingine. Endapo wewe mtuhumiwa ukawa mzito zaidi ya lile rundo la Biblia au ukawa mwepesi kuliko lile rundo la Biblia, basi wewe ni mchawi. Lakini kitakachokusalimisha ni kwamba ule uzito wa Biblia unatakiwa kulingana sawasawa na wewe. Ukizidi uzito, wewe ni mchawi, na ukipungua uzito, wewe ni mchawi. Watu wa Salem walikuwa wakiamini hutakiwi kuwa mzito wala mwepesi ukilinganishwa na lundo la Biblia kwenye mizani. Kwa hiyo pona yako kuwa wewe sio mchawi ni pale mzani unapotoa majibu ya usawa, ndio unaonekana wewe si mchawi.
Njia ya tatu, ulikuwa unaangaliwa mwilini mwako kama una alama yoyote isiyoeleweka. Hapa wanatazama ni kama vile wakukute na chale. Wakisha kukuta nayo, kinaletwa kisu na kuchanwa hiyo sehemu. Na kama hutotoa damu au kusikia maumivu, basi wewe ni mchawi. Hilo halina mjadala. Njia ya nne, wanaangalia historia yako, wewe mshutumiwa wa uchawi. Je, ulikuwa na tabia ya kuongea peke yako, hasa ukitoka kwenye nyumba za jirani zako? Na ukibainika ulikuwa ukiongea mwenyewe, basi umekwenda na maji. Inaaminika ulikuwa ukiongea mwenyewe maneno ya kichawi na umetoka kuwaroga jirani zako. Walikuwa wakiamini kuwa huongei mwenyewe, bali unaongea na wachawi wenzako. Njia nyingine ni kutazama mtuhumiwa wa uchawi anamiliki wanyama wangapi wa kufugwa, mfano mbwa na paka. Kama unao wengi wanyama hao, basi wewe ni mchawi. Au kama kuna siku ulionekana ukipishana na mnyama ukasalimiana naye, basi hiyo ni dalili ya kwamba wewe ni mchawi. Kwa maana wachawi wengi wa Salem walikuwa wakijibadilisha na kuvaa maumbo ya wanyama wanapokuwa katika shughuli zao za kichawi, hasa maumbo ya mbwa na paka. Kwa hiyo kama umepishana na mbwa au paka kisha ukamshikashika kwa kumsalimia, inaaminika ulikutana na mchawi mwenzako ukamjua, ndio maana ukampa heshima ya kumsalimia na si tu mapenzi kwa yule mnyama. Pia njia nyingine ambayo ilikuwa ikiwalenga wanawake kuwagundua kama ni wachawi, yenyewe ilikuwa ni kuangalia ni mara ngapi mwanamke ameolewa. Kama umeshutumiwa uchawi halafu rekodi yako inaonyesha umeolewa mara nyingi na kuachika, au umeolewa mara nyingi na waume zako wanakufa, basi wewe ni mchawi. Watu wa mji wa Salem walikuwa wakiamini kuwa wanawake walioolewa mara nyingi walikuwa wakiwaua waume zao kwa uchawi ili warithi mali zao au kwa ajili ya makafara yao ya kichawi. Kwa hiyo ukiwa Salem hutakiwi kuolewa mara nyingi, angalau isizidi mara mbili. Sasa kwa njia hizi walizokuwa wakitumia kupima kama mtu ni mchawi zilipelekea vifo vya watu wengi wasio na hatia, kwa sababu zilikuwa njia zisizokuwa na uhakika wa kuthibitisha uchawi wa mtu. Baada ya kutumika njia hizi, hili kundi la kwanza la wachawi watatu likapelekwa rumande wakisubiri hukumu yao. Na kulikuwa na jela tofauti wanazofungwa watuhumiwa wengine wa wizi au mauaji au kesi zingine. Hawa walitengwa na wale watuhumiwa wa uchawi, kwa maana hawa wa uchawi walionekana ni hatari zaidi, na jela zao walizowekwa walikuwa wakipewa mateso makali mno. Basi kundi lingine nalo likaja ambalo lilikuwa limetoka kwa familia ya Putman, ambao walikuwa ni Ann Putman, Mary Walcott, Mercy Lewis na mama wa Ann Putman. Wote hawa wakafika mahakamani wakiwa na shitaka la kwamba na wao wamerogwa na wako tayari kumtaja mchawi wao. Wachawi walijirudia ambao walikuwa ni wale watatu, mtumwa Mwafrika Tituba na wale mabibi wengine wawili, na wengine wawili wakaongezeka mara hii kwenye kutajwa, ambao walitajwa ni Rebecca Nurse na Bridget Bishop. Na kwa sababu wale wengine watatu tayari wameshawekwa jela wakisubiria hukumu zao, hawakuhitajika kuitwa mbele ya watu kujitetea. Ila hawa wawili waliotajwa sasa, wao waliitwa kujitetea, ila bado utetezi wao haukufua dafu, nao wakaonekana ni wachawi tu. Basi siku hiyo wakaletwa watu wengi wa mji wa Salem, na majina yaliyotajwa na waathirika wa uchawi yalifikia 71, yaani watu 71 walituhumiwa kuwa ni wachawi. Na baada ya kesi zao kusikilizwa, kati ya hao watu 71, watuhumiwa 20 wakakutwa na hatia, wakithibitika ya kwamba ni wachawi. Ingawa hao wengine 59 walionekana si wachawi, ila kuna wengine walifia gerezani kutokana na mazingira magumu ya huko gerezani wakati wamewekwa ndani wakisubiri hukumu zao. Lakini hukumu za mauaji zilizotolewa kwa hao watu 20 zilijawa na uonevu mwingi na mkubwa sana. Wengi wao walikuwa wamesingiziwa tu. Majina yote ya wahusika wa uchawi yakafikishwa kwanza kwa gavana wa himaya ya Massachusetts, Bwana William Phips, ambaye akaridhia hukumu hizo na kupanga tarehe husika ya kuhukumu kwa watu wote waliothibitika na mahakama kuwa ni wachawi. Mtu wa kwanza kunyongwa alikuwa ni Bridget Bishop. Alinyongwa tarehe 10 Juni 1962 mbele ya kusanyiko la watu wa mji wa Salem, huku wakipiga kelele kushangilia hukumu hiyo, wakiamini mmoja wa wachawi wa muda mrefu anauawa.
Tarehe nyingine iliyopangwa ilikuwa ni Julai 16, 1692, ambapo washtakiwa watano wa uchawi walinyongwa mbele ya halaiki ya watu. Hawa walikuwa ni Sarah Good, Rebecca Nurse, Susanna Martin, Elizabeth Howe na Sarah Wise. Kundi lingine nalo likanyongwa Agasti 19, 1692, ambapo washtakiwa wengine tena watano wa uchawi walinyongwa mbele ya halaiki ya watu. Walionyongwa walikuwa ni Martha Carrier, John Willard, George Barros, George Jacobs na John Proctor. Na kundi la mwisho likanyongwa Septemba 22 mwaka 1692. Walionyongwa ni Mary Easter, Martha Corey, Anne Puddetor, Samuel Wadwell, Mary Parker, Alice Parker, Wilmot Red na Margaret Scott. Mpaka hapo wakawa wamenyongwa watuhumiwa wa uchawi 19 ambao tayari wameshapewa hukumu yao, ingawa jumla ya waliokuwa wameshutumiwa kwa uchawi waliokutwa na hatia walikuwa ni 22 ambao walitakiwa kupewa hukumu ya kunyongwa katika orodha ya hizo tarehe tatu ambazo washtakiwa wengi wa uchawi walinyongwa. Hawa watatu ambao walikuwa hawajanyongwa na wenzao ilikuwa ni hivi: wawili ambao ni Elizabeth Proctor na Abigail Faulkner walikuwa ni wajawazito, kwa hiyo walitolewa kwenye hizo tarehe wakisubiriwa wajifungue kwanza na kisha ndio wanyongwe. Na mmoja mwingine aliitwa Giles Corey. Giles Corey pamoja na mkewe Martha Corey walishutumiwa wote ni wachawi, ila mume alifanya jambo moja la kitofauti. Alikataa kuongea lolote akiwa mahakamani, akisema hana haja ya kujitetea maana yeye sio mchawi, wanasingiziwa tu. Yeye na mkewe walikataa kutoa ushahidi wowote pale mahakamani. Hata hukumu ilipotoka aliipinga, na ilikuwa ni kitu cha tofauti sana ambacho hakijawahi kutokea katika kijiji cha Salem. Na ndiyo akabadilishiwa hukumu na kupewa adhabu kali ya kuachwa akiwa mtupu bila ya nguo. Halafu akafungwa mikono na miguu kwenye kiti kilichotengenezwa kama kitanda, halafu akawekewa mawe makubwa na mazito juu ya eneo la kifua chake mpaka usawa wa sehemu za siri. Akaachwa hapo akae mpaka mauti yatakapomkuta. Ilikuwa ni sehemu ya wazi, aliachwa mbele za watu akidhalilika na kuteseka kwa kiasi kikubwa. Huyu bwana alikufa polepole kwa maumivu makali na kupigwa na jua kali. Giles Corey aliteseka kwa siku mbili akipiga kelele kutokana na maumivu makali mpaka kifo kilipomkuta. Tena bahati mbaya, huyu Giles Corey wakati anapewa mateso hayo mazito ni mzee wa miaka 81 tu. Wakati anakufa akawaachia ujumbe mkali watu wa mji wa Salem. Akasema, "Shenzi nyie na walaani nyie na mji wenu wa Salem." Mji wa Salem pamoja na uongozi wake wakaona kama Giles Corey anatapatapa tu kutokana na maumivu makali anayoyapata kutokana na adhabu ile, bila kujua ndio ulikuwa mwanzo wa mji wa Salem kuandika historia yake mpya, historia ya laana iliyoachwa na mzee huyu. Baada ya siku tatu za hukumu kali ya kunyonga watu katika mji wa Salem, katika watu 20 waliouawa kutokana na kutuhumiwa kwao uchawi, 16 walikuwa wanawake na 4 walikuwa wanaume, na wote hawa hawakupewa heshima nzuri ya maziko baada ya vifo vyao kutokana na jamii ya Salem kuwatenga hata baada ya kuuawa. Kilichofanyika, walikwenda kutupwa kama mizoga katika moja ya pori maarufu lipatikanalo katika kijiji cha Salem, na pori hilo mpaka leo ni sehemu hatari kwa mwanadamu kutokana na matukio ya vifo visivyoeleweka kwa wale wanaokwenda kutembelea pori hilo. Pia mpaka leo hili pori pamekuwa sehemu inayowavutia wengi wanaotaka kujiua, huenda huko na kujiua. Siku hizi ni maarufu eneo hilo kwa jina la The Old Burying Point Cemetery. Sasa baada ya utekelezaji huo wa adhabu kali na kunyongwa kwa wale waliotuhumiwa uchawi, huku watuhumiwa wengine wakiwa bado gerezani, kukazuka mjadala kuhusu hukumu zilizokuwa zikitolewa na mahakama ya wachawi. Mjadala huo ulianza Oktoba 29, 1692 baada ya mke wa Gavana Phips naye kushutumiwa kuwa ni mchawi, yaani mke wa rais wa himaya ya Massachusetts naye ni mchawi. Sasa Gavana Phips akaingiwa na wasiwasi kuwa inawezekana mahakama hizi zilikuwa zikiwaonea watu, maana mke wake yuko naye kwa muda mrefu na hajawahi kuona dalili zozote ya kuwa ni mchawi. Akili yake ilimwambia hivyo.
Gavana Phipps akatumia cheo chake kuivunja mahakama ya wachawi ya mji wa Salem kwa kusema kuwa ilikuwa ikifanya hukumu za uonevu na za kusingizia watu, na pia alisimamisha hukumu zote ambazo zilikuwa bado hazijatekelezwa ili kupisha uchunguzi zaidi ufanyike kwa watuhumiwa wote wa uchawi. Baada ya mahakama ya wachawi kusimamishwa, akaunda mahakama nyingine ambayo iliongozwa na wenye elimu ya juu kuhusu mambo ya sheria na utoaji hukumu kwa ujumla. Kwani mara ya kwanza mahakama ya Salem ilikuwa ikiendeshwa na mahakimu, ila mahakama mpya ikawa inaendeshwa na majaji. Pia Gavana Phipps aliisihi mahakama mpya kutotumia tena zile njia za kutambua wachawi walizokuwa wakizitumia zamani, maana zimejaa uonevu na kubahatisha. Na kuanzia mahakama hii ilipoanza kufanya kazi, ilianza kufanyia kazi kesi zote ambazo zipo mahali hapo, maana kilichobadilishwa ni wasikilizaji na waamuzi wa kesi, ila jengo ni lile lile tu. Kwa mujibu wa waendeshaji wapya wa mahakama, waligundua kuwa wale watuhumiwa wote 20 waliokumbwa na tuhuma za uchawi na kuhukumiwa kunyongwa, kuna uwezekano na dalili nyingi kuwa hawakuwa wachawi kweli. Ni uonevu ulifanyika kwa kutumia njia zisizokuwa na uhakika katika kutambua na kuthibitisha nani ni mchawi. Gavana Phipps alisikitishwa sana na vifo vya wale watu wasiokuwa na hatia, na mwezi Mei mwaka 1693 akaifunga rasmi ile mahakama ya mji wa Salem, akaagiza isiendelee kuwepo tena kutokana na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Baada ya kufunga mahakama, akasamehe wote waliokuwa wakisubiri hukumu pamoja na wale ambao bado walikuwa gerezani. Ni zaidi ya watu 200 wakanusurika kifo kutokana na msamaha uliopitishwa na Gavana Phipps. Kama mahakama ya wachawi ingekuwa inafanya kazi na mahakimu wale wale wa zamani, basi wote hawa 200 wangeuawa. Mtumwa Tituba alikuwa ni miongoni mwao waliosamehewa. Yeye hukumu yake ilichelewa, hakunyongwa katika lile kundi la watu walionyongwa mwanzo, na ndiyo kilichomnusuru kwa wakati ule. Mwaka 1711 serikali ya jimbo la Massachusetts ikawakumbuka waathirika wa hukumu za kusingiziwa uchawi na kunyongwa. Familia zao zililipwa fidia kiasi cha paundi 600, lakini wale waliokuwa wakiwahukumu watu kwa kuwaonea wala hawakushtakiwa wala kupewa adhabu yeyote. Wakasahau kuwa zile damu zilimwagika mbele ya halaiki na laana zilitamkwa waziwazi na wale waliokuwa wananyongwa kwa kuonewa. Waliulaani mji wa Salem, wakawalaani watu wake na mpaka vizazi vyao. Nikukumbushe tu kuwa laana ya mchawi haifi. Laana dhidi ya mji wa Salem ilianza baada ya miaka 4 toka mahakama yake ifungwe, na mtu wa kwanza kukumbana na hiyo laana alikuwa ni bwana mmoja aitwaye Jonathan Corwin, ambaye katika mji wa Salem alikuwa ndiye mkuu wa ulinzi na ndiye mtesaji mkuu wa watuhumiwa wa uchawi. Lakini pia ni miongoni mwa mahakimu wawili waliokuwa wakiwahukumu watu kipindi kile cha mwanzo cha mahakama ile ya dhuluma iliyowahukumu watu wengi kwa kesi za uchawi kwa kuwabambikizia tu. Marekani wanajaribu sana kupunguza makali ya historia ya mji wa Salem, ndiyo maana hata ukigugo ni ngumu mno kupata mambo mengi ya historia hii katika uhalisia wake. Taarifa ziko chache mno, ila kulikuwa na utesaji mkubwa wa watu waliokuwa wakituhumiwa uchawi wakati wamewekwa jela. Ukiachilia mbali wale wengi waliokuwa wamenyongwa kwa dhuluma, lakini mateso waliokuwa wakipewa wengine waliokuwa gerezani yalikuwa ni makali mno, na mateso waliokuwa wakipewa aliyekuwa akiyaongoza ni huyu Jonathan Corwin. Sasa huyu katili Corwin ndiye aliyeanza kuionja joto ya jiwe. Inasimuliwa kwamba alisumbuliwa sana na mizimu, tena ikiaminika ni mzimu wa yule mzee mkulima wa miaka 81 aliyeuawa kwa kuwekewa mawe kifuani, Giles Corey. Kwa maana siku ya hukumu Corwin alikuwepo na ndiye aliyeongoza mauaji ya kikatili dhidi ya huyu mzee. Sasa huu mzimu wa Babu Corey ukahamia ofisini mwa Corwin na ukapafanya kuwa maskani yake. Paliwaka moto kwa vituko vya mauzauza paka Corwin akawa anakimbia ofisi yake, hapataki tena. Corwin akawa anakumbuka maneno ya Babu Corey kuwa amewalaani yeye na Salem mzima, ila akawa anajikaza kisabuni kujifanya hakumbuki yale maneno ya laana. Japo ofisini haendi tena, alijifaragua kwamba haoni anateseka akiwa ofisini, lakini mwishowe akawa hakanyagi tena ofisini kwake, anaishi kwa wasiwasi.
Lakini cha ajabu, mzimu ule wa Babu Kori ulikuwa ukimsumbua tu akienda ofisini, ila akiwa nyumbani wala haumfuati, kwa maana yeye si aliringia madaraka. Mwaka 1697, baada ya miezi kadhaa ya kusumbuliwa na mzimu wa Babu Kori, huyu Corwin akiwa bado kijana wa miaka 30 alifariki kwa kihoro, na miaka ya zamani watu kufa wakiwa na umri mdogo hivyo ilikuwa ni nadra sana. Kamanda Corwin alikutwa amekufa ofisini kwake, na baada ya uchunguzi wa kitabibu walihitimisha alikufa kwa mshituko wa moyo. Alikiona nini mpaka ashtuke mpaka kifo kimkute, anajua mwenyewe, ila wengi waliamini ni mzimu wa Babu Corwin ndio umefanya kazi yake. Wananchi wa mji wa Salem wakajua kifo cha Corwin ni kama sadaka ya kuondokana na laana iliyoachwa na wale walionyongwa kwa dhulma. Lakini bahati mbaya laana ile haikuishia kwa Corwin peke yake, ilitupwa ibebwe na watu wa Salem na vizazi vyao. Mzimu wa Babu Kori uliendelea kuishi kwenye ofisi ya Corwin, na kila aliyechaguliwa kuwa ni kamanda wa usalama wa mji ule ilikuwa ni lazima afe kifo kisichoeleweka, tena anafia ndani ya ofisi ile ile. Wengi walikutwa wamekufa na walipochunguzwa ilibainika ni mshituko wa moyo tu. Na kama inavyojulikana, wazungu wengi ni wabishi kuamini juu ya mambo ya nguvu za giza. Basi makamanda wengi wa Salem walipokuwa wakiteuliwa walijifanya kuendelea kutumia ofisi ile ile, lakini ubishi wao uliwaponza. Alikufa mmoja baada ya mwingine, na iliendelea kuwa hivyo kwa miaka 294 mpaka ilipofikia mwaka 1991 walipoamua kuhamisha ofisi ya kamanda wa usalama wa mji wa Salem na kuipeleka sehemu nyingine. Waliokufa ni wengi, ila taarifa hii imefichwa, idadi yake isijulikane. Tena inaaminika serikali ya mji wa Salem ilishauriwa na mganga wa kienyeji kuhusu hiyo laana ya kwamba haitokaa iishe mpaka wahame hiyo ofisi ya Corwin, na ndio maana wakanyosha mikono juu ili kuepuka vifo vingine vya makamanda wa Salem. Na inaaminika mpaka leo hii ukienda kwenye ofisi hiyo ya kamanda Jonathan Corwin, mzimu wa Babu Kori upo humo, na wale wachunguzi au wapenda mambo ya mizimu huwa wanaenda sana kutembelea ofisi hiyo kama makumbusho ya kwenda kushuhudia mzimu huo ambao nyakati za usiku ndio muda wake wa kutamba, wakitega kamera na vinasa sauti vyao wanaona na kusikia vitimbwi vyake. Habari zinadai mpaka leo hii chuo kikuu cha Salem nako kuna mzimu ambao ulikuwa unaishi kwenye lifti za jengo la chuo hicho, na wanafunzi kadhaa wamekufa vifo vya ajabu ndani ya lifti hiyo, na kwa sasa ikawalazimu kuacha kutumia lifti hiyo, ila mzimu uliokuwa ukiwatesa kwenye ile lifti inaaminika umehamia chumba namba 222. Pia habari zinadai kwamba jengo la sinema katika mji wa Salem nalo kuna habari zake maarufu za uwepo wa mizimu. Mambo ya ajabu yanayoaminika kuwa ni purukushani za mizimu huonekana ndani ya jengo hilo la sinema. Watu wakikaa kuangalia filamu nyakati za usiku wanaweza kumuona mtu wa ajabu amekaa pembeni naye anaangalia filamu, ila ukimsogelea anapotea. Na katika makaburi ya Salem ambayo ni ya zamani sana, walikozikwa watu wa kile kizazi kilichoshuhudia mauaji ya wale walionyongwa kwa uonevu, nako kwa sasa hakuzikwi mtu tena. Pamebaki kuwa sehemu ya kutisha kwa sababu imekuwa sehemu ya mikasa mingi ya mambo ya nguvu za giza. Ukikatiza katika makaburi hayo ni kawaida kabisa kukutana na kioja. Pia sehemu ya kuuzia mvinyo iitwayo Bunghole, pana simulizi za uwepo wa mzimu wa mwanamke ambao unakuwemo dukani humo na huwafanyia vituko wateja wanapokwenda kununua mvinyo. Yaani kwa ufupi, mji wa Salem umejaa mizimu hivi sasa, na inaaminika wale wote walionyongwa kwa kuonewa wakisingiziwa uchawi wamerudi wakiwa katika umbile la mizimu na wanafanya vioja kila kukicha kutetemesha mji huo ambao waliulaani wakati wapo kwenye kitanzi cha dhulma. Watu wa mji wa Salem wenyewe wanadai kuwa kuna mizimu mingine ni rafiki, huwa inacheza na watoto, na mojawapo ya mzimu rafiki ni ule wa mtoto mdogo aliyenyongwa katika wale watu 19. Mara nyingi mzimu huo wa mtoto huonekana kucheza na watoto bila ya kuwadhuru. Na mpaka siku za leo zimefanyika jitihada mbalimbali katika mji wa Salem, kama kufanyika maombi maalum ili kuvunja hiyo laana ambayo inaleta mizimu na kuwanyima raha watu wa Salem, ila imeshindikana, kwani vituko vya mizimu na mambo ya nguvu za giza bado vinatikisa mji huo. Pia mji wa Salem umekuwa makao makuu ya wachawi na dini za kishetani kutokana na asili ya historia ya kutisha ya mji huo.
Wachawi wanapaona ni sehemu yao ambayo walipigana vita nzito, vita ambayo kwa viroja vinavyoendelea hivi leo wao wanatafsiri waliishinda vita ile. Ukiachana na uwepo wa mikasa mingi ya mizimu katika mji huo, pia mji wa Salem umekuwa sehemu ya ujambazi mwingi na mauaji mengi na watu kujiua mara kwa mara. Serikali ya Salem kuna maeneo inakataza watu wasifike, kama kule kwenye pori walikozikwa wale watu walionyongwa, kwa maana imekuwa sehemu ya kuvutia wale wanaotaka kujiua. Unaweza ukaenda huna nia ya kujiua, ila ukakutwa umejitundika kamba shingoni. Pia kuna ardhi zimekatazwa watu kujenga, yaani zipo tupu, kama kwenye eneo la nyumba alipokuwa akiishi mchungaji Parris, kwa maana hapo kuna mizimu miwili, mzimu wa Tituba na mzimu wa Parris, ambayo ukienda eneo hilo unaweza kuongea nayo nyakati za usiku. Ukifika hapo usiku unaita tu majina yao huku ukiwaomba kuwa unataka kuongea nao, basi wao wanakujibu kwa sauti kutokea sehemu isiyojulikana. Basi sehemu hiyo limekuwa eneo ambalo linatembelewa sana na watalii wakitaka kwenda kupata hii experience ya ajabu ya kwenda kuongea na mizimu. Haya ninayokusimulia yanafanyika mpaka hii leo, na unaweza kwenda mwenyewe ukaone. Salem bado ipo. Mimi ni Elias Kalidushi.